Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeipongeza Serikali kwa utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya kuzalisha umeme inayotekeleza kupitia TANESCO ambayo inakwenda kuondoa changamoto za umeme na kukuza uchumi wa nchi. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Dunstan Kitandula, wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia cha Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam utakaozalisha jumla ya megawati 185.
Tumekuja hapa tumebaini kwamba mitambo mitatu tayari imekamilika. Tumebakiza mtambo mmoja ambao kasi yake ya kukamilishwa tunaiona inaenda vizuri. Tunaipongeza serikali kwa jitihada hizi zinazozifanya na uwekezaji huu ambao unaenda kulisaidia taifa kuondokana na changamoto ya umeme, lakini vile vile kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunazo mashine nne, kila moja inazalisha megawati 45, lakini kwa sababu tunachanganya na mtambo mwingine wa kuzalisha kwa kutumia maji tutapata megawati nyingine kama 9, kwa hiyo jumla zitakuwa megawati 185. Pesa inayotumika hapa mpaka mradi ukamilike itakuwa ni dola milioni 188. Bado tunayo mahitaji makubwa sana ya umeme, hatujajitosheleza. Kwa hiyo kupatikana kwa mradi huu na kukamilika kwake, tunaamini utachochea katika zile jitihada za Mheshimiwa Rais kuendelea kuongeza upatikanaji wa umeme na kuwezesha maendeleo mbalimbali kwenye maeneo ya viwanda vidogo na vikubwa na maeneo ya kijamii kuweza kupata umeme ili tuweze sasa kuendelea kufurahia mema ya Tanzania.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Maharage Chande ameeleza kuwa mradi umepiga hatua kubwa tangu ulipoanza mwaka jana na mitambo mitatu kati ya minne ipo tayari na imeshaingiza umeme kwenye gridi ya taifa.
Mradi huu tuliuanza mwaka jana na ulianza muda, lakini tulianza kuumalizia mwaka jana ili kutatua changamoto ya upungufu wa umeme. Tunapenda kusema kwamba mpaka sasa mitambo mitatu kati ya minne ya mradi huu imeshaingia kwenye grid na kuzalisha umeme, na mtambo wa nne wa mwisho tunautegemea kukamilika ifikapo mwishoni wa mwezi wa Aprili. Mtambo huu ukikamilika, jumla utakuwa na megawati 185. Sasa hivi kuna megawati 135 ambazo tayari zinaingia kwenye grid. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wateja wetu na wananchi kwa uvumilivu wakati tunatengeneza mitambo hii, lakini kwa kipekee wafanyakazi wenzangu kwa kazi ngumu wanayoifanya, lakini yenye kuleta matunda na mafanikio kwa taifa letu.
Sisi kama wabunge kwanza tunaipongeza serikali, hasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mradi huu ni wa muda mrefu.
Nimefurahi sana leo kufika katika kituo hiki cha Kinyerezi 1. Ni ukweli usiopingika kwamba tunatambua kwamba nchi yetu umeme zaidi ya asilimia 60 unatokana na gesi. Kwa hiyo tunafurahia tukiona kwamba serikali inaweka mkazo mkubwa sana kutekeleza mradi huu na tunaisi mradi huu ukamilike ndani ya wakati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.